DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohamed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Uingereza anaelekea kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo kufuatia ushindi mkubwa wa chama chake kwenye uchaguzi uliofanyika jana. Rais Joe Biden wa Marekani anaendelea kukabiliwa na shinikizo kubwa la kumtaka ajitoe kwenye kuwania uchaguzi wa mwezi Novemba. Na wapiga kura nchini Iran wamemiminika vituoni kwa duru ya pili ya uchaguzi wa rais kufuatia duru ya kwanza wiki iliyopita kushindwa kutoa mshindi wa moja kwa moja. Habari kamili, tuanzie London. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Leba nchini Uingereza anaelekea kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo, wakati matokeo ya mwisho ya uchaguzi uliofanyika jana yakionyesha kuwa chama chake kimepata ushindi wa kishindo. Keir Starmer anatazamiwa muda wote kuanzia sasa kutangazwa kwa waziri mkuu mpya kuchukua nafasi ya Rishi Sunak ambaye chama chake cha Conservative kimeangushwa vibaya kwenye uchaguzi huo. Amewaambia wafuasi wake kuwa watu wa Uingereza wametoa kauli yao muda mfupi tu baada ya kutangazwa kwamba amefanikiwa kubakisha kiti chake bungeni. Kwa ujumla, chama cha Leba kinatazamiwa kuwa na viti 410 kikifuatiwa na Conservative chenye viti 131 huku waliberali wa Lib Dem wakiwa watatu kwa viti 61. Haya ni matokeo mabaya kabisa kwa Conservative, kwani amevunja hata rekodi ya mwaka 1906 kiliyopata viti 156. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani anaendelea kukabiliwa na wito wa kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais na kumpisha mgombea mwingine wa chama chake kupambana na Trump kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Magavana na wabunge kadhaa wa chama chake wanangoja mahojiano ya Biden na kituo cha utangazaji cha ABC baadaye leo kuamua ikiwa waendelee kumuunga mkono ama la. Shinikizo hili la sasa linatokana na kushindwa vibaya kwa Biden kwenye mdahalo wake na Trump wiki iliyopita. Makamu wake Kamala Harris anaangaliwa na wengi kwamba ndiye atakayewania urais endapo Biden atalazimika kujitoa. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hana kabisa mpango wa kuchukua hatua kama hiyo. Paris. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi nchini Ufaransa itakayofanyika siku ya Jumapili. Muungano wa vyama vya mrengo wa kati unaoongozwa na Rais Emmanuel Macron umekubaliana kuachiliana viti na muungano wa mrengo wa kushoto ili ukizuia chama cha sakata wa kulia kinachoongozwa na Marine Le Pen kushinda kwenye uchaguzi huo. Ikiwa muungano wa Le Pen utashinda viti 289 kati ya viti 577 bungeni, wataweza kuunda serikali itakayoongozwa na mshirika wake mwenye umri wa miaka 28 Jordan Bardella kama waziri mkuu. Ghasia na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya wagombea na wanasiasa vimekuwa vikiripotiwa, huku wizara ya mambo ya ndani ikisema kwamba imesambaza zaidi ya maafisa 30,000 wa polisi kukabiliana na matukio hayo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Teheran. Wapiga kura nchini Iran wanaomiminika vituoni hivi leo kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi wa rais kumchagua mrithi wa marehemu Ibrahim Raisi aliyefariki dunia kwa ajali ya ndege mwezi wa Mei. Uchaguzi wa leo ni baina ya mwanamageuzi Masoud Pezeshkian na mhafidhina Said Jalil. Kwenye duru ya kwanza wiki iliyopita, Pezeshkian alipata asilimia 42 huku Jalil akimfuatia kwa asilimia 39 ya kura. Juzi Jumatano, kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei aliwatolea wito wananchi kujitokeza kwa wingi vituoni baada ya duru ya kwanza kushuhudia asilimia 41 tu ya wapiga kura halali wakipiga kura zao. Pezeshkian ambaye ni daktari bingwa wa moyo na pia mbunge wa mji wa kaskazini magharibi wa Tabriz tangu mwaka 2008 anaungwa mkono na marais wawili wa zamani Muhammad Khatami na Hassan Rouhani, wote wakiwa wana mageuzi. Moscow. Ikulu ya Kremlin inasema kwamba waziri mkuu wa India Narendra Modi ataitembelea Urusi Jumatatu ijayo kwa mazungumzo na Rais Vladimir Putin, ikiwa ziara hiyo awali ziara hiyo ilitangazwa na maafisa wa Urusi mwezi uliopita, lakini hawakuwa wamebainisha tarehe ya kufanyika kwake.
Urusi ina mafungamano mazuri na India tangu enzi za vita baridi, na umuhimu wa New Delhi kama mshirika mkubwa wa kibiashara umeongezeka tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine. China na India zimekuwa wanunuzi wakubwa mafuta ya Urusi kufuatia vikwazo vya Marekani dhidi ya Moscow na washirika wake wa Magharibi. Chini ya uongozi wa Modi, India imekwepa kuikosoa Urusi waziwazi kwa uvamizi wake dhidi ya Ukraine, huku ikisisitiza haja ya kupatikana suluhisho kwa njia za amani. Nouakchott. Wahamiaji wapatao 90 waliokuwa wakielekea Ulaya wameghariki na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya mashua yao kupinduka kwenye bahari ya Mauritania. Shirika la habari la nchi hiyo linasema walinzi wa pwani wameopoa miili 89 iliyokuwa kwenye mashua kubwa ya uvuvi kwenye ufukwe wa bahari Atlantiki, umbali wa kilomita 4 kutoka mji wa kusini magharibi wa Ndiago. Walinzi hao walifanikiwa kuokoa watu wengine 9 wakiwa hai, akiwemo msichana wa miaka 5. Kwa mujibu wa manusura, mashua hiyo ilikuwa inatokea mpaka wa Senegal na Gambia ikiwa na abiria 170 ndani yake, hiyo ikimaanisha kuwa watu ambao hawajaonekana hadi sasa ni zaidi ya 70. Ingawa njia ya kutumia bahari ya Atlantiki ni mbaya zaidi kutokana na mkondo mkali wa maji, lakini watu wajaribu kuingia barani Ulaya wamekuwa wakiitumia badala ya bahari ya Mediterania yenye ulinzi mkali kwa siku hizi. Na mwisho, Addis Ababa. Shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia zimo kwenye mazungumzo na Ethiopia kwa ajili ya kuipatia nchi hiyo mkopo wa dola bilioni 10.5. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, pande hizo mbili zimeshiriki duru kadhaa za mazungumzo kutokana na pande zote kuwa na misimamo mikali, huku Abiy akiliambia bunge kwamba mazungumzo yamechukua muda wa miaka 5. Waziri mkuu pia alisema kwa sasa kuna matumaini ya kukubaliwa kwa mtazamo wao kufuatia usaidizi wa mataifa marafiki. Abiy ameongeza kuwa ikiwa itafanikiwa na kuweza kukubaliana juu ya mageuzi, Ethiopia itapata dola bilioni 10.5 katika miaka ijayo. Hata hivyo, kiongozi huyo alisema kuna baadhi ya mageuzi ambayo serikali yake haiko tayari kuyatekeleza. Mwisho wa habari kutoka hapa Bonn.